KeepLeft.
Karibu sana katika KeepLeft siku ya leo, uko pamoja na mimi Almaarufu Sam Sasali, ndio jina langu la Instagram. Unaweza kunifuata pale afu usifike kwa shangaa shangaa, ni follow, alafu kisha ni follow ndio unakuwa unapata kila kitu ambacho nakuwa nakitupia. Facebook natumia Samuel Nathaniel Sasali, ndio majina yangu. Mimi ni mume wa mke mmoja mwanamke, mke wangu ni mwanamke, anaitwa Dr. Milembe na ni baba wa watoto wa kwangu kabisa mwenyewe wawili, sio wa kuwalea, wa kuwazaa. Mmoja anaitwa Christian, mwingine anaitwa Jonathan. Nafanya kazi na Clouds TV, nafanya kazi kama mtangazaji wa kipindi cha 360 pamoja na Power Breakfast. Lakini mimi pia ni mmoja kati ya wakurugenzi wa Chomoza Clouds. Chomoza Clouds, Chomoza Media Group. Yaani nitakutaja Clouds, nitakutaja Chomoza, zote CC. Ukiangalia zote ni CMG, yani Chomoza Media Group, Clouds Media Group. Na wazo hili la Chomoza tutoka nalo mbali sana na mshikaji wangu mtongo nguvu Uncle Jimmy James Tem, enzi hizo James akiwa mweusi, kabla jamaa mambo safi, alikuwa amefubaa hatari na kuanzisha Chomoza kipindi hicho. Na hapa napitia swali moja kwenda lingine. Moja kati ya maswali ninauliza hapa, huwa unatokea siku unaamka huna mudi kabisa ya kuongea? Kiukweli kabisa mimi ili niwe na mudi lazima niongee. Yaani kwa mfano nimeamka sina mudi ya kuongea, naanza kuuliza hivi, kwa nini sina mudi? Eh? Mbona sina mudi leo? Sasa namuuliza hivi, naona mimi nina mudi kweli leo? Kwa hiyo naanza kuongea. Lakini kuna siku ambazo huwa naamka kabisa niko off. Mimi nina uzuri wa kitu kimoja tu. Nikiwa nimechoka sana au nimekuwa frustrated, nikilala hata kama dakika 20, nikiamka nimeachana na ile jambo lile pale pale. Unless kama jambo ni kubwa, gumu, lenye changamoto, lakini kweli kuna siku ambazo huwa naamka sina mudi ya kuongea, ila nina mudi ya kuzungumza. Mara kuongea kama unaongea ovyo ovyo, lakini unakuwa unaongelea umeamkaje? Mimi sina mudi hiyo, mimi sinaga. Mimi naweza na matatizo makubwa sana afu nakuchagiza vile vile. Ushawahi kuishi maisha ya kukosa pesa? Sio nishawahi kuishi jamani. Mimi naishi maisha hadi leo hivi sinaga hela. Sema mimi nikiwa hata sina hela na marafiki wengi sana. Naambia tu Jimmy, naenda kwenye phone book. Jimmy naomba 10,000. Sasa Jimmy 10,000 kitu gani bwana? Anatumia 10,000. Namwandikia Rujenje. Rujenje naomba 10,000. Anakuwa uhusiano wetu tulivyokuwa naye, anatumia 10,000. Tamla 10,000. Nikitumia tu watu 20 ndani ya masaa mawili tuna 200,000. Kwa hiyo kuna siku ambazo kweli huwa nakuwa sina hela kabisa. Lakini kwa mbinu hii ya kivita nilokuwa nayo, kwa kweli sijawahi kukaa mpaka jioni sina hela. Nikituma tukamgea kwa ile aibu aliyokuwa nayo, anatumia 20. Kwa hiyo kuna phone book yangu nimeshagawa. Kuna wale top 20. Kuna wale top 20 ndio nikiomba 10,000 10,000 hata saa 6 usiku kama kina Jimmy, wao wananitumia. Alafu kuna wengine ambao sasa wale ukiwatumia ndio asubuhi akwambia nililala. Yaani mtu kama Ima. Yaani nililala huyu kwa kweli ndio hiyo. Kwa hiyo kuna siku ambazo huwa naamka na kuishi kabisa sina pesa. Lakini siwezi kukaa kabisa mpaka jioni sina pesa kama nina uhitaji wa pesa kwa sababu ya marafiki nilokuwa nao.
KeepLeft.
Umeonekana mara nyingi sana kushauri vijana, na mimi hapa nimeonekana na watu mbalimbali kunifuata kwa ajili ya ushauri. Ni jambo gani ambalo limekuwa likijirudia rudia na unatamani aidha vijana wangefanya kitu fulani basi matatizo hayo yote yangepungua kabisa. Jambo kubwa sana vijana wengi nakutana nao wengi sana hawajitambui. Yaani wengi wanakuja na mihemko. Nasema bro, mimi noma sana. Mimi naweza sana kuigiza. Na ndio kweli, ambaye kweli naweza kuigiza. Sasa huwezi kumwambia aigiza hapo, huwezi kumwambia. Basi poa, nikisikia chance na kutafuta. Ukipata chance watu wanataka kucheza filamu unamkumbuka dogo. Dogo, uko wapi? Niko kwenye kulima matikiti. Unashangaa filamu mpaka matikiti wapi na wapi? Au filamu anacheza, au matikiti anacheza filamu. Kwa unakuta watu wengi sana hawajitambui. Wengi sana tuna, kwa sababu ya pengine kutokujua nini tunataka kwenye maisha, unakuta unakuwa na vitu vingi sana. Kwa mtu mwingine anakuja unaongea naye, unagundua huyu anachokihitaji hasa ni kujitambua. Na kwa kuwa watu wengi tunakosa kujitambua, wengi tunakosa confidence. Ukimuuliza mtu mara tatu, una uhakika hiki ndicho unachokitaka? Mara kwanza nakwambia ndio bro. Nakuuliza mara ya pili, una uhakika hiki ndicho unachokitaka?
Anakwambia, ah, kwani bro unanionaje? Namuuliza mara tatu. Una uhakika hiki nilichokusema? Ah, si ndio maana nimekuja unishauri. Kwa hiyo mtu hana uhakika, hajiamini. Kwa kuwa hajiamini, kwa unaona watu wengi sana kama hawajitambui katika haya mambo yetu ya maisha. Kwenye show yetu ya Chomoza hapa Papa on Tuesday, mara nyingi sana nimekuwa nikizungumzia maisha, jinsi ya kukabiliana na changamoto, na posti zangu nyingi sana kwenye baadhi ya posti nimekuwa nimeonyesha maisha fulani magumu au hata maisha tata kwenye maisha. Ni aina gani ya maisha ambayo mimi sasa niliwahi kupitia ambayo watu wengine hawajui? Matatu. Jima anasema kisonga mawili, anasema kila siku. Leo nimeongeza lingine la tatu. Moja, watu sana hawajui kujua kwamba Sam Sasali aliwahi kulala polisi. Yaani nililala masaa 12 polisi. Kwa sababu gani? Tukutane kwenye part 2 ya KeepLeft. Watu wengi sana hawajui darasa la pili mimi mwaka mzima, sio mwaka, temu nzima. Shule ya msingi kuna temu mbili, Januari mpaka Juni tunafunga, alafu tuna nyingine inaanza mpaka mwezi wa 12. Watu wengi sana hawajui darasa la pili, wakati nasoma darasa la pili, temu nzima mimi sijakaa mstarini. Watu wengi sana hawajui temu nzima darasa la pili, enzi zetu sisi wakati tunasoma darasa la pili wanaingia saa 5, darasa la kwanza walikuwa wanatoka na wenyewe saa 5. Kwa hiyo madarasa ya darasa la kwanza ndio yalikuwa yanatumika pia na darasa la pili. Sasa darasa la pili mimi nilikuwa na share viatu na mdogo wangu Pastor Matthew Sasali, viatu vya plastiki tulikuwa tuna share. Alafu ndio mpaka leo nashangaga. Tulivyokuwa wadogo tulikuwa tunavaliana viatu, lakini leo mguu wake mkubwa, mimi mguu wangu sijui ndo kama kimo vile nani surrender bridge vikagoma hapo katikati. Kwa hiyo mimi darasa la pili temu nzima Januari Juni sijakaa mstarini. Ikifika saa 5 wakati darasa kwanza wako mstari, darasa la pili wanatoka, darasa la kwanza wanatoka, la pili wanakaa mstarini. Muda huo mimi nilikuwa naenda chini ya mwembe pale Makurumla shule ya msingi, ndio tunabadilishana viatu. Kwa nilikuwa na vizia watu kaza kuingia darasani, mimi ndo naunga huyo nakwenda. Nilikuwa na kwepaje kwepaje kwepaje. Watu wengi sana huwa mimi mwenyewe ukiuliza leo siwezi kujua. Cha tatu, hii sio kama ugumu ni nini, ilikuwa ni tata sana. Mimi nilio kukataliwa, kupigwa kibuti. Nimekataliwa mara nyingi sana, lakini ndio imeniuma mpaka imekaa kwenye kitabu cha historia. Imekaa kama kumbukumbu la Torati vile. Nilikataliwa kwa sababu kubwa hizi tatu. Masaa mawili kabla ya kwenda kuhubiri mtu ananikataa. Kweli? Ujumbe ulikuwa unanijia saa zote kwa ujumbe wa Yona kumezwa na samaki. Huyu mdada alinikataa akaniambia nakupa sababu kubwa tatu nikiwa chuo kikuu hapo. Kaniambia kwanza nakukataa. Sasa hakuniambia kama nakukataa direct hivi. Akasema mimi naona we cannot make it. Nikamwambia how? So mapenzi bila Kiingereza. Nikamwambia how? Nikamwambia nimekuja kuona we won't cope. Hatutakuwa tunakuwa couple nzuri. Nikamwambia kwa sababu gani? Asa unajua Sam wewe ni mfupi. Alafu na mimi ni mfupi. Unajua mwanamke anataka kukataa kwa mambo mengi sana. Wewe ni mfupi. Alafu na mimi pia ni mfupi. Nikamwambia kwa hiyo watoto wetu watakuwa ndunje, tutakuwa vidogo dogo. Anasema kama mimi nina mbegu ya babu yangu ni mrefu tu. Kwa angalia mimi kwa sababu ni mfupi. Kwa akanikatalia sababu ya kwanza akasema ni mfupi. Akaniambia ya pili. Okay. Ya pili labda ningekufikiria kama ungekuwa labda mweupe. Labda kama Jimmy hivi. Lakini wewe mweusi. Fikiria tu wewe mfupi, upate watoto wafupi, alafu weusi. Tutatesa kizazi cha Mungu, malaika wa Mungu. Lakini ya tatu akaniambia na kukataa Sam kwa sababu nikikuangalia I don't see kwenye maisha kama utatoboa. Yaani nikikuangalia hivi na mambo yako ya chechi chechi nini, naona tu utakufa maskini. Nirudi bwenini chumbani nililia, ila nikagundua kuna vitu viwili siwezi. Hata ningevaa malaizoni au yale ngongoti, yaani mimi ni mfupi walikuwa wamezaliwa na kukubalika kuwa wafupi. Kwa hiyo nilijua kabisa siwezi kufanya chochote nikawa mrefu. La pili, hata ningekuwa nakunywa maji lita 90 kila siku asubuhi kama gari la kumwagilia, nisingeweza kuwa mweupe. Ila kuhusu kutoboa, hilo nilijua kwa kweli. Wacha tu nipambane na hali yangu. Yule mdada aliyenikataa miaka mingi iliyopita, sasa hivi ana adhabu ya kufa mtu. Akisikia tu kwenye 360, baada ya dakika chache tunajiunga na Sam Sasali kwa ajili ya kusoma magazeti, anakaa standby. Anacheka hapo, anacheka mwenyewe, anacheka. Akisikia anaenda pa breakfast, Anahamia kwenye redio. Ananisikiliza. Kwa hiyo nikiwa pengine niko hewani ananitext. Sam, you're so genius. Naambia I want to make it. Mimi ni mweusi, mimi mfupi, mimi siwezi kutoboa. Makusudi. Yaani nilinitesa sana, lakini baadaye nikaja kujikubali. Niligundua ufupi na weupe inategemea unalinganishwa. Ufupi na urefu inategemea unalinganishwa naye. Kuna watu mimi nimewapita, Emolo marehemu nimempita. Kuna watu kama vile Imam Abisa nimempita. Wako wengi tu nimewapita. Lakini pia sasa swala la kala. Kuna watu ni weusi jamani, nimekutana nao. Sudani Kusini iko nyuma. Mtu mweusi akipakata mtoto hivi, akimshika mtoto analala, unajua giza limeingia, kumbe anko kampakata. Sasa wewe fikiria mimi na rangi hii hapa kabisa, niko soft namna hii, nitaacha kuwa nani? Kwa mimi nimepitia hali ngumu za changamoto. Ndio maana huwa nawatia moyo watu wengi sana. Kukataliwa haimaanishi ndio mtu anadefine maisha yako. Hapa sasa hivi nilipoangalia, na hapa nikimwambia tu nimerekodi KeepLeft, anaenda hadi YouTube. Ila anapata tabu. Mungu mrehemu kwa kweli. Usije kumdharau mtu kwa hali yake ya leo ukamnani. Ndio maana unatiaga watu moyo.
KeepLeft.
Kitu gani ambacho ni rahisi kumaliza pesa ya Sam? Hasa hapa nitaongelea sehemu kubwa mbili. Moja, kabla sijaanza kuwa na familia. Jimmy anajua pamba. Yaani mimi iko kitu sehemu mbili ukifika kwanza tena nimeshika yote saluni. Mimi nina uwanja wa ndege mmoja hapa juu hapa airport Kipala. Kwa cha kwanza tu saluni, cha pili duka la nguo. Yaani hata kama nilikuwa sina wazo la kununua nguo kipindi hicho, yaani kununua nguo na viatu kila kitu. Yaani najitoa out mwenyewe. Baada ya kupata watoto, cha kwanza ni familia. Kwa sababu unajua hata kama hamna shida yoyote, lakini unakaa na hela standby, kwa maana kwamba ukae kusikia Pampers zimeisha, si maziwa ya mtoto. Afu kama mtoto wangu ule mkubwa, yule ndo alinikomoa. Alikuwa anakunywa maziwa ya kopo 70,000. Ukimpatia 30,000 ngapi? Eti dogo anatapika. La 70,000 lile dogo wiki anapiga. Nikasema kweli baba alipokuwa ananiambia kuwa uyaone sio magorofa. Mambo kama haya. Kwa sababu pesa yote ambayo ninaipata ni kwa ajili ya watoto. Huwa nafikiriaga mfano naondoka duniani ghafla, watoto nawaachaje, familia naiachaje, mke wangu namwachaje. Mimi nishamwambia mke wangu, tulikubaliana kabisa ikitokea mfano mimi nimekufa, basi yeye asiolewe tena, atunze familia, akae na watoto, awaangalie, wasome shule nzuri. Lakini nilimweleza kabisa kama ikitokea imetangulia kwa Mungu, basi kwa kweli siwezi kukaa katika hali hiyo muda mrefu sana. Nitakuwa ninampenda na namkumbuka, lakini watoto watahitaji kuwa na mama yao hata kama ni mwingine. Kwa hiyo katika sasa hivi kitu cha kwanza tukiweka mbele ni familia kwa ajili ya matunzo na malezi ya familia. Kwa hiyo nategemea. Ulishawahi kumchukia mtu sababu mtu wako wa karibu hapatani au kamkosea kwa namna moja ama nyingine? Kwa kweli huwa sijichoshi. Yaani ugomvi wao mimi nikasirike. Huwa sijichoshi na huo ujinga. Wayamalize wao. Sisi tuendelee na maisha yetu. Mimi hata kumchukia mtu mimi napata tabu sana. Kwa sababu mimi nachukia ili iweje sasa? Nitajikosesha mambo mengi sana ya maana. Ila mimi ukinimind, ukinichunia wala sikulazimishi. Lakini siwezi kuwekea kinyongo. Mimi ndio maana mtu alinikataga, ndio maana tuachane naye mpaka leo. Mimi mbona mambo ya kawaida sana. Kama eti wao wamegombana, eti mimi kwa sababu mmoja ni mshikaji wangu, mimi nikuchunie wewe. Alichukulia mizigo ya watu duniani ni mmoja tu, Yesu Kristo. Sisi wengine kila mtu apambane na hali yake, maisha yaendelee.
KeepLeft.